Uhali gani mtazamaji wa Kipepeo Digitali, karibu kutazama Kipepeo Digital. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Habari iliyopo ni kwamba mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Sanaa, Michezo na Utamaduni, Dr. Asha Salim anakukaribisha ewe msanii kwenye kongamano ambalo limeandaliwa siku ya Alhamisi katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Tuungane naye, ana jambo la kukueleza ewe msanii, na kusihi usikose.
Lakini pia nipende kuwataka nitoe rai kwa wasanii wetu sasa wa Tanzania, wananchi na wadau wote wa muziki kwamba hii ni fursa. Fursa hii ni adimu sana kupatikana, na mwaka huu ndio tumeletewa hapa nyumbani. Kwa hiyo niwaombe tushiriki kikamilifu katika mkutano huu ambao kama waandaaji wetu walivyosema ni wa siku tatu, kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26.
Is a nice perspective for the future, and this is like a chance for all the countries in Africa. There was a pilot project in the Sound Connect Fund together with the European Union.
Nisisitize jamani, mkutano huu utafanyika kama waandaaji wetu walivyosema.
This is based in all the Southern African countries.
Kwanza kutakuwa na mafunzo yanafanyika pale JNICC, lakini pia usiku kutakuwa na burudani mbalimbali.
It's a help for the infrastructure.
Na tunajua Watanzania ni watu wa kupenda burudani. Kwa hiyo kwenye viwanja au sehemu ya kijiji cha makumbusho pale Breakpoint kutakuwa na maonyesho ya kila siku usiku yanaendelea pale kuanzia saa 1.
These projects will be a little bit here and there, and you can learn about all these projects.
Kwa hiyo niwatake Watanzania wote, hasa wadau wa muziki, kushiriki.
And I think this is a very good chance to connect to other people, to other music professionals on the continent, and to see there's so many people involved here, not only local, but also from South Africa, from different countries who are working on this.
Kwanza kabisa tuipongeze Wizara ya Utamaduni na Sanaa na Michezo kwa kutuletea huu mkutano mkubwa wa Access. Access kama tulivyosikia kwa waandaaji, ni mkutano mkubwa ambao utafungua njia kwa wasanii wetu, na serikali umeuleta makusudi kuona kwamba wasanii wetu sasa wanavukaje kimataifa.
And a special thanks also to the a very helpful and great project to make the music scene even better, more professional, also in South Africa.
Sasa kwa kutumia mkutano huu, kwa kushiriki mkutano huu, nadhani wasanii wengi watafunguka, wataelewa sasa ni jinsi gani sanaa yao wataifanya kuwa biashara.
And beside Access, there's so many great projects happening.
Lakini kutakuwa kuna bendi ambazo zitaperform siku ya kwanza, ambayo itakuwa pia ni siku ya kutoa tuzo za honorary, za heshima.
Just projects where we are
Tuzo za heshima zitakwenda kwa Saida Karoli na DDC Mlimani Park, zitatolewa siku ya kwanza, ule usiku wa kwanza.
I just want to name three projects that have happened
Alafu tulikuwa kuna bendi tu zipo nyingi ambazo zinafanyika na miradi ambayo watu wanaweza kuomba na wakasaidiwa. Kikubwa ni kuweza kukuza sanaa ya muziki.
Another project
Lakini pia akaelezea miradi hiyo ambayo imetokea wakati wa corona. Kuna hiyo ya kuwaunganisha wanamuziki, mnaweza kufanya performance kupitia digital platforms.